Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke unayenitazama, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Niko mbele zako tena, lengo langu ni moja, kuendelea kupeana maarifa. Kumbuka tuko stage ya ngapi? Wewe ambao unafuatilia toka siku ya kwanza, leo ni stage ya tatu. Kwa wale wanawake ambao tunataka kuingia kwenye maombi ya kimkakati, yani maombi yenye matokeo, maombi yenye maana, maombi ambayo yatabadilisha matokeo ya ndoa zetu, mtazamo wa ndoa zetu, itakaobadilisha namna tunavyoishi kwenye ndoa zetu, yatakayobadilisha yale tunayoyaona kama ni vilio basi vigeuke kuwa furaha. Amen. Tulianza na kipengele cha kwanza. Tulianza na introduction, tukaeleza kwamba hakuna mbadala wa ndoa zetu na hakuna ambaye atasimama badala yetu sisi wenyewe kama wanawake ambao Mungu ametuamini na kutupa hizo ndoa. Lakini stage ya kwanza kwamba nifanye nini kabla ya kuingia kwenye maombi, kwa sababu shida ni moja. Si kwamba watu hawaombi. Najua wanawake mnaomba sana, najua mnahangaika kutafuta watumishi mbalimbali kuhakikisha kuona mnaona matokeo kwenye ndoa zenu. Lakini kwa nini vilio havikomi? Kwa nini hali ya ndoa bado ni tete, hatuoni matokeo mazuri ambayo tunayotarajia? Na kama nilivyozungumza toka siku ya kwanza, kuzimu ina mkakati mkubwa kuhakikisha inapiga ndoa, kwa sababu ndoa ndio kila kitu. Ndoa ndio kanisa, ndoa ndio taifa, ndoa ndio familia. Yaani ndoa ndio inazalisha vitu vyote vizuri hivyo ambavyo tunatamani kuviona. Ili tuone taifa lenye nguvu, lenye watu ambao wana matokeo mazuri, wanaofanya vitu vizuri, lazima wao watu wanao wazuri wanaanzia kwenye nini? Kwenye familia ambako ndo wamezalishwa na ndoa. Ili tuone kanisa lenye nguvu, lenye kuleta matokeo makubwa na watu kufunguliwa, lazima kanisa la kwanza tunasema linaanzia nyumbani ambalo ni ndoa. Lakini ili tuone taifa ambalo lina watu wenye maadili mazuri na kuzalisha vitu vizuri na taifa likikua, lazima ndoa ziwe imara. Kwa hiyo kuzimu ndo maana inapiga ndoa, kwa sababu inajua ndoa ndio msingi wa hivyo vingine vyote ambavyo nimevizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaomba sana, tunatafuta msaada kwa watu mbalimbali, tumetoa sadaka, yani mpaka wengine wanasema ametoa sadaka mpaka ya kujimaliza, kama zinavyoitwa. Lakini sadaka pasipo kujua hizi stage bado ni makelele mbele za Bwana. Amen. Nilisema kipengele cha kwanza cha kujua ni mimi kutafuta utulivu wa ndani. Nitafute utulivu wa ndani. Nikiwa na utulivu, nilisema nikifika mahali ambapo ninaweza kukumbuka kosa ambalo nimekosewa na mwenza wangu, lakini bado ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu sisikii maumivu yoyote, sisikii chochote kinachonisumbua, yani sisikii kuumia kwa aina yoyote, wewe unakuwa umepona. Hata ukienda mbele za Mungu kuomba, utaomba vizuri. Lakini ikiwa bado ukikaa ukakumbuka kosa la mwenza wako, unasikia huko ndani ya moyo wako kuna vitu vinachoma, unasikia kuumia, unasikia mahangaiko, wewe hata ukiomba huwezi kuomba sawa sawa, kwa sababu kila ukienda mbele za Mungu kuomba, hata huyo mwenza wako huwezi kumuombea, kwa sababu ukitaja tu jina lake, yale makosa ndiyo yanakuja mbele, ndiyo yanayotokeza mbele ya uso wako. Kwa hiyo unashindwa kuendelea na pointi za msingi za kuombea, unabaki kutafakari haya ambayo yanakuwa yamejitokeza mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipengele cha pili nikasema ni kujitafakari. Yaani kumbuka nishatulia, ndani mwangu sina tena maumivu, ninaanza kujitafakari mimi kwamba mimi kama mimi nimehusika vipi ndoa yangu kufikia hapa? Yaani mimi nimechangiaje ndoa yangu mpaka ikafika hapa? Nikishajua wapi nilipoanguka, tumesoma kwenye kitabu cha Ufunuo, ile sura ya 2:5, anasema tuangalia, kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Na usipotubu anasema naja upesi nitakiondoa kinara chako. Ina maana nisipojua nikajitafakari, nikatengeneza mimi kwanza, hata yani hiyo ndoa ujue ndoa hauna, itaharibika. Sema ukifika mahali ambapo ninaweza kukumbuka kosa la mwenza wangu na nisiweze kuendelea na maumivu, ina maana mimi nakuwa nimevuka. Lakini jambo la pili tukasema ni kujitafakari. Mimi nikijitafakari, nikae mahali nijitafakari, nijue mimi ndo, yani nimehusika vipi ndoa yangu kufikia hapa, nimekosea wapi kama mwanamke mpaka ndoa yangu ikafika hapa, kwa sababu mimi ndio mlinzi na mjenzi na msaidizi. Mimi nimechangiaje? Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 5:2, kwenye kitabu cha Ufunuo 2:5, sorry sio 5:2, 2:5, anaposema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanya matendo yako ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kwa hiyo kumbe nisipojitafakari mimi nikajua mimi nimechangia vipi, kwa nini ndoa yangu imefikia hapa, ni sio yani sio afya sana.
Kila jambo linapotokea kunyosha kidole kwa mwenzako kwamba huyu ndiye amekosea, huyu ndiye amekosea, ni kweli amekosea. Nini kimepelekea? Nini kimepelekea mpaka yeye akafika hapo? Huenda kweli ni tabia, ni nini ndiyo alivyo, ni mambo ya kurithi, lakini mimi kama mimi nimechangia vipi? Na maana nikishajua mimi wapi nilipokosea mimi, nianze kujitengeneza mimi kama mimi. Ni hapo nikifika hapo sitakiwi kuangalia mwenzangu anafanya nini. Lazima mimi nitengeneze kwanza, yani nitafute mimi kuwa bora kwanza. Nikisha kuwa mimi kuwa bora, ina maana ubora wangu mimi utaanza kumvuta na mwenza wangu. Kwa hiyo leo tunaendelea kwenye kipengele cha tatu. Amen. Tunaenda kwenye kipengele cha tatu, mwanamke mwenzangu. Kipengele cha tatu ni toba. Kipengele, kumbuka tumeanza na kutafuta utulivu wa ndani, tumekuja kwenye kujitafakari. Jambo la tatu ni kutafuta kutubu. Toba au tubu. Ni toba au kutubu. Hatua ya kwanza ya kutulia na ile hatua ya pili ya kujitafakari. Kumbuka jambo la kwanza na la pili zinatusaidia kujijua au nijijue mimi mwenyewe binafsi nimehusika vipi kufikia hapo kwa ndoa yangu. Nikishajua kama mlinzi, msaidizi na mjenzi, msaidizi na mjenzi wa familia, ni wapi ambapo mimi sikukaa sawa sawa, shetani akapata nafasi ya kuingia na kushambulia ndoa yangu. Ina maana natakiwa kufanya nini? Angalia kwenye hiki kitabu cha Mathayo 13:24, 25, anasema akawatolea mfano akawaambia, akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katika ngano akaenda zake. Kwa hiyo nataka tuone vitu viwili katika mstari huu. Watu walipolala, ina maana mimi mwanamke nilipolala. Jambo la pili, akaja adui akapanda magugu. Hayo ninayoyaona yametokana na nini? Yametokana na mimi kulala. Na ndio maana inabidi mimi niingie kwenye toba. Kabla ya kuanza kunyosha kidole, kulia, kulalamika, kuona ukatili na ubaya na maovu ambao mwenzangu anafanya, lazima mimi kwanza. Ndio maana nimesema nikisha tafuta utulivu wa ndani, nikajitafakari kwamba mimi nimechangiaje, nimeruhusu wapi, adui amepata wapi mlango, ndio nakuja kwenye kipengele hiki sasa. Yaani hapa nitatubu nikiwa sina, yani sina kinachonizuia, yani sina lawama, kwa sababu najua kwamba na mimi ni sababu juu ya haya ambayo yanaendelea. Utaniambia kwa nini? Ni kweli amekosea yeye, ni kweli amezini, ni kweli analewa, ni kweli ni mshirikina, labda anaenda kwa waganga wa kienyeji, mali zake ni za nini, lakini mimi nimehusikaje? Nikishajua hivyo kwamba nililala, adui akapita akapanda magugu, ina maana hayo, hizo changamoto zote unazoziona ni magugu yaliyopandwa, yani ni matokeo ya mimi mwanamke kulala. Okay, utaniambia mtumishi, unavyotuambia hatukuelewi. Kwenye kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 32 asema, utatangatanga hata lini, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Ndio maana nimesema nikisha jitafakari nikajua makosa yangu. Okay, yale ninayoyaona ambayo yako kwenye ndoa yangu, vile vitu nisivyovipenda, vinavyoniliza, vinavyonilaza macho, ambavyo siwezi kuviombea nikiwa sina utulivu, ambavyo siwezi kuviombea kama mimi sijatafuta kuona kosa langu ni lipi. Lakini mstari huu umetuelekeza, unatuambia nitatangatanga hata lini mimi binti mwenye kuasi, nitatafuta hao watumishi wapi, huku na huku na huku na huku, nahangaika kutafuta msaada mpaka lini? Kwa sababu Mungu amefanya jambo jipya duniani. Anasema mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo, kwa sababu mimi ndio mlinzi, mimi ndio msaidizi, mimi ndio mjenzi, mimi ndio muombolezaji, mimi mwanamke, wewe mwanamke mwenzangu unayenitazama, inipe sababu ya kuingia kwenye toba juu ya yale yote ambayo yanaendelea kwenye ndoa yangu. Amen. Inipe sababu kama binti, nimechangiaje mimi binti kuishi maisha haya? Labda ninavyojiweka ndio imepelekea nimepoteza hata mwelekeo, hata wanaume wakiniangalia wananiona tu kama sagura sagura tu kwamba yani mimi ni waovyo. Ni nini? Ni mimi ndio kuna namna ambavyo nimepelekea mimi kuonekana muonekano huu ambao unaonekana. Kwa hiyo yale magugu yaliyopandwa ninayoyaona, yanayoniliza, yanayonitoa machozi ni matokeo ya kwamba mimi nililala.
Na nilipolala magugu yakapandwa, kwa sababu nikaishia kutangatanga. Ndio maana sema Mungu ameumba jambo jipya duniani. Wewe mwanamke ndio mlinzi, wala sio mwingine. Ni mlinzi wa kila kitu, familia yako, mume wako, watoto wako, kazi zako, biashara, taifa, kanisa, ni wewe ndio mlinzi. Ndio maana nasema iko nguvu ndani ya mwanamke. Yaani usijitazame kikawaida kawaida ukajichukulia poa. Uwezo, yani mlinzi uwezo ukachukua vitu vya thamani ukatafuta mlinzi ambaye yani silaha alionayo ya kulinda ni kiwembe, yani ana kiwembe, useme huyo unamkabidhisha vitu vya thamani na vilinde. Hebu angalia vitu ambavyo umepewa kulinda. Umepewa kulinda taifa, umepewa kulinda kanisa, umepewa kulinda familia, umepewa kulinda mwanaume, ambaye ndani ya mwanaume kuna nini? Kuna mbegu ya uzao. Ndani ya mwanaume ndo kuna ukichwa, ndani ya mwanaume kuna nguvu, ndani ya mwanaume kuna uwezo. Fikiri Mungu anakutazama kwa staili gani mwanamke mwenzangu? Yaani mpaka nasikia raha. Yaani najiona fahari kuitwa mwanamke kwa sababu yani mimi ni kama anavyosema kwenye kitabu cha Yeremia, anasema mimi ni rungu lake na silaha yake ya vita, kwa mimi atavunja vunja. Kwa hiyo mimi ni silaha. Yaani kama kwenye watu wanaojua mambo ya vita, kama kuna mashine ambayo silaha ambayo ni hatari, ndio wewe mwanamke. Na ndio maana hata shetani alijua hawezi asiende kuhangaika na mwanaume, akakutafuta wewe mwanamke Eva. Alipomtafuta mwanamke alijua kwamba nitafute chenye nguvu ndio na huku chini hakuna shida. Amen. Kwa hiyo mwanamke ukao ukijijua, hizo zikupe sababu ya kwamba lazima mimi niingie kwenye toba. Haleluya. Okay. Kwenye hiki kitabu cha Mwanzo sura ya 2 anasema Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu hawe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vema mtu huyu. Si vema. Ukisoma kwenye Mwanzo huku moja, anasema akaviona vitu vyote kuwa ni vyema. Akaona vitu vyote kumbe vinapendeza. Yaani vitu vyote alivyovifanya vilikuwa ni vyema na vinapendeza. Lakini alipofika kwa mwanaume akasema si vyema. Kwa hiyo rafiki yangu, unajua huyo baba uliye naye ni si vyema. Awe peke yake, lazima ipatikane mashine moja matata ambayo ndio wewe. Na ndio maana huwa nikisomaga mwanamke mwenzetu Esther, wakati amepata neema ya kuingia kuwa mke wa mfalme, amefika pale, anapiga wale wanaanza kumpa taarifa ya habari za ndugu zake, mambo ambavyo yanavyokwenda. Anasema hata wafanyakazi wanajua, mtu yeyote anajua kwamba hakuna anayeweza kwenda kwa mfalme pasipo kunyoshewa fimbo. Ndugu yangu mwanamke, ukijitazama wewe ni silaha ya vita, ni chombo hatarishi kwenye ufalme wa giza. Wewe si yeyote, yani wewe ni kitu ambacho unaweza kupenya popote kwa maombi yako, kwa ile nguvu ambayo Mungu amekupa. Nasemaga hakunaga mkate mgumu kwenye chai. Ndivyo ilivyo mkate na chai. Wewe ni chai, mwanaume ni mkate. Kwa hiyo mkate hauwezi kuwa mgumu kwenye chai, ukidumbukiza lazima uloe tu. Kwa hiyo nataka nikwambie mwanamke, kitu ulicho nacho ndani yako ni nguvu ya ajabu sana ambayo Mungu akikutazama. Ndio maana nasema huwa sisi ndio tunamwangusha, ila Mungu ile kwamba amenipa hayo yote anajua ni saizi yangu. Mpendo wangu, hapo unapopapita hapa ambapo panakutoa jasho, unatetemeka, unasema mtumishi unaongea. Ninaongea ndio, kwa sababu na mimi ni mwanamke kama wewe. Ninaongea kwa sababu na mimi nishawahi kuumia kama wewe. Nishawahi kupita mahali pagumu kama wewe ambavyo unapita. Nishawahi kufika mahali nikafika mwisho, lakini ile neema ya Kristo ikaninyanyua tena, ikanionyesha ule uwezo na ile nguvu iliyoko ndani yangu. Amen. Kwa hiyo usijitazame kama kiwembe fulani hivi, jitazame kama silaha fulani hivi la vita kwenye ufalme wa giza. Hakikisha unasimama kwenye nafasi. Ujitazame kwa mtazamo huo. Hakuna, hebu fikiri, ukawa ukijua kwamba wewe ni chombo hatarishi. Ndio maana kuzimu inamtumia mwanamke mwenzako kukutoa machozi. Kwa nini isimtumie mwanaume? Ndoa nyingi mnazolia ni michepuko. Kwa nini mchepuko ndiye anayekutoa machozi? Kwa nini? Sasa ametumia silaha na silaha ili mpambane. Sasa wewe silaha mwenye uhalali kabisa, yani wewe ambaye mpaka umesaini kabisa na saini umegonga na muhuri mpaka kifo kitutenganishe, unatoa machozi kwa sababu tu ya silaha ambalo limenyanyuliwa na shetani. Sikia, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunaye Mungu mwenye nguvu ambaye ameachilia uwezo wake ndani yetu, na ile nguvu aliyotupa tutawaponda ponda. Hakuna cha michepuko, hakuna cha kahaba, hakuna cha uchawi, hakuna cha malimbwata, hakuna cha nini. Vitu vyote hivyo tutavidairuti kwa damu ya Yesu. Lazima tuone raha kwa jina la Yesu. Ndio maana nakwambia ukipata hiki kitu hiki utaelewa ninachokisema. Ndio maana kuzimu inamtumia mwanamke ili mwanamke na mwanamke mwenzake ndio wasuguane, na inamjaza mavitu ya kuzimu. Kwa nini sisi tunazo nondo katika ufalme wa Mungu? Tumepewa silaha, nasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, na ni jepesi.
Kuyatambua hata mafumbo ya moyo. Na nitasema hivi, ninaweza kugawanya mafuta na damu. Hilo neno tulilo nalo tukilifyatua, hakuna kahaba, hakuna mchepuko, hakuna limbwata, hakuna uganga wala hakuna uchawi juu ya ndoa zetu. Lazima ndoa zirudi kwenye nafasi katika jina la Yesu. Hata kama wamechukua na nguo zao, waume zetu wamepeleka makaburini, wamezika, huko huko Yesu Kristo huwa anaendaga. Haleluya. Hata vilivyokufa huwa vinafufuliwa, hata vilivyoibiwa huwa vinarejeshwa kupitia yeye. Na ndio maana ametuamini, anasema mwanamke, wako wapi wanawake waombolezaji? Ndio maana nimesema lazima ujifresh kwanza, wewe ujitengeneze, uwe chombo kilichosuguliwa, kilichonoleka. Ukiingia kwenye maombi uangalie nilimfumania, uangalie sijui amefanya nini, uangalie sijui nimekuta message, uangalie sijui amenunua na gari na nyumba amejenga. Hivyo vitu vyote ambavyo vimechukuliwa kwetu vikapelekwa kwa makahaba vitageuka kuwa silaha za maangamizi, vitawalipua wao kila wakivitazama, hakuna amani kwao. Lazima ndoa zetu zitulie, zirudi, lakini mpaka pale utakapotubu rafiki. Amen. Magugu yamepandwa kwa sababu mimi nililala. Ulipolala rafiki yangu, huyo uliye naye ni si vema hawe peke yake, wewe ndio mwenye uwezo wa kusaidia. Na amesema hapa, si vema awe peke yake rafiki yangu. Usimtazame ukapewa uwezo, amepewa mbegu za kuzalisha, lakini hawezi peke yake pasipo wewe. Wewe ndio wa kumsaidia. Tafakari yale maswali mawili kati ya mwanamke na mwanaume kwenye ile Mwanzo 3:9, anaulizwa mwanaume, anaulizwa uko wapi Adamu? Anasema nimesikia sauti yako nikajificha. Lakini angalia swali la mwanamke, ndio maana nakwambia mwanamke, niangalia, iko nguvu ndani yako, iko nguvu kubwa. Kwenye ile Mwanzo 3:13 nafikiri anasema hivi, ni nini hiki ulichokifanya? Ni nini hiki? Kwa sababu amekuweka kwa sababu zake, amewekeza nguvu zake ndani yako. Iko nguvu kubwa ndani yako ambayo ilikuwa unatakiwa kumshinda huyo shetani, lakini kwa sababu tu ya kukosa utulivu, akalipokuwa kanazurura zurura huko, akaja akaa kuzurura zunguka kuzunguka zunguka. Sikiliza, hakuna anayeweza kukutengenezea utulivu. Naweza kusema mama yetu naye alikuwa kwenye mahangaiko huko, mavitu yamemjaa. Utulivu unajitengenezea wewe. Unaamua, ni ishu ya kuamua. Ninaamua kwamba vyote tupa kule, ninakaa chini kutengeneza. Je, hapa ni mwisho? Ndio nimefika mwisho? Safari yangu ni ya kwenda wapi? Ukitoka nyumbani ukikata tiketi kwamba nasafiri naenda labda Mwanza, nasafiri naenda Shinyanga, gari likiharibikia Singida, utasema hapa ndio mwisho, Singida ndio nimefika mwisho. Sikiliza nikwambie, lazima hiyo tiketi imeandikwa wapi unaenda wapi. Ulipo saini hiyo ndoa, ulisaini ukasema unaenda wapi, mlisaini mpaka kifo kiwatenganishe. Amen. Kwa hiyo hakikisha unasimama kwenye nafasi yako, acha kuhangaika na hivyo vikorokoro vitakataka visikutoe kwenye nafasi, rudi kwenye nafasi yako. Haleluya. Si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa hiyo kaa ukijua huyo mme uliye naye ni si vema awe peke yake, lazima awepo msaidizi, na msaidizi ndio wewe, na wewe ndio una nguvu ya kushinda ufalme wa giza. Wewe ndio una nguvu ya kumponda ponda shetani mpaka akaelewa. Na ndio maana nilisema mwenye ufunguo ndiye anaweza kufungua mlango. Shetani anapambana na wewe kwa sababu wewe ndio uliyefungua mlango, na alijua wewe ndio una nguvu, na alijua wewe ndio una huo uwezo, na alijua wewe ndio una uwezo wa kumonitor hivyo vitu vyote. Ndio maana alikutafuta wewe mwanamke. Kwa hiyo rudi kwenye nafasi yako rafiki yangu, omba toba. Amen. Kwenye kile kitabu cha Mithali 14 anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu hubomoa kwa mikono yake mwenyewe. Wewe ni mjenzi, jenga upya, tengeneza upya, inawezekana. Hata kama ni miaka mingapi, hata umepita hapo kwenye joto, kwenye moto, umeona haiwezekani, inawezekana, tengeneza tena. Hata mtoto akikosea ukamtengeneza, ukatengeneza, mnarudi mnakuwa marafiki. Inawezekana wewe na mume wako mkawa marafiki tena, mkaishi vizuri na Mungu akawabariki. Kwa sababu sasa hivi angalia, mpaka uchumi umepigwa, hakuna amani, mambo yamevurugika, mauti imefunika familia, ni kwa sababu ya hiyo milango ambayo kuzimu imefungua, kuzimu imetanda, imekamata familia yenu, imekamata afya, imekamata uchumi, imekamata, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Lakini ukirudi ukatengeneza, ile mauti ikaondolewa, damu ya Yesu ikawafunika, mkarudi kutengeneza. Yesu Kristo akitusamea anasema anaweka mbali makosa yetu kama magharibi ilivyo mbali na mashariki. Kwa hiyo na wewe unapomsamehe, weka mbali hayo matakataka, anza kukusanya upya, anza kukusanya upya. Nisema unapobadilika wewe ni mlango wa kumbadilisha na yeye, na yeye atakuwa anaangalia na mema, matendo mazuri ambayo utakuwa ukifanya ndiyo itakayokuwa sababu ya wewe kumvuta na kumrudisha kwenye nafasi. Amen. Matendo ya Mitume 3:19 inatuambia tutubu na kurejea dhambi zetu zifutwe, zipate kuja nyakati Nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo toba ndio mlango na ufunguo wa kunisaidia kurahisisha nyakati, kubadilisha mazingira, kubadilisha mambo magumu unayoyapitia. Kuwa mtu wa toba, tubu. Ukisha tubu, yani hapa utubu kwa sababu tu ya yule, tubu kwa ajili ya kurudisha ile nafasi yako. Ukishakaa kwenye nafasi yako kisawasawa, hakuna atakaye kusumbua tena, hakuna atakayehangaika na wewe tena, hakuna. Ni kweli amekosea, lakini ukishaingia kwenye toba utakuwa na ule ujasiri wa kurudi kwenye ile nafasi. Kumbuka hata mwanamke mwenzetu Esther alipojua kwamba kwa nini niko kwenye hii nafasi, kwa nini, akasema nenda, nenda waambie mjomba na ndugu zangu waombe, wafunge, wasile, wasinywe, na mimi na wafanyakazi wangu hatutakula kwa muda wa siku 3, waniombee mimi. Kwa hii toba inakuwa ni ya kwako wewe mwanamke, kwamba ni mimi nimetoka kwenye nafasi nilipolala, adui akaja akapanda magugu, ndio haya nayo yaona, magomvi, kelele, michepuko, takataka zote ndio nimeviruhusu mimi viingie. Kwa hiyo ninatubu na kurudi ili nyakati zirudi kuwa mpya, na zikiwa mpya unaanza kutengeneza. Ninakutakia maandalizi na matafakari mema. Ninajua kuna wengine watakaa kusema wewe hujui nini na nini. Ni kweli, lakini kabla hujaanza kunyosha kidole, anza kujitafakari. Angalia ni wapi ulikoanguka, angalia ni nini ambacho kimepelekea wewe kufika hapo, na ukitengeneze. Usisubiri yeye atengeneze, tengeneza wewe. Ukishatengeneza wewe kwanza, ukibadilisha mwelekeo wewe, huo mwelekeo utamgeuza na mwenza wako. Mungu wa mbinguni awabariki wanajeshi wapambanaji. Mwanamke ni jeshi kubwa. Wewe ni silaha ya Bwana ya vita kwa wewe, atavunja vunja mataifa. Hakuna kitakachosimama mbele yako, kama alivyosema, hakuna atakayesimama mbele yako. Usikubali, yani usikubali, usikubali kuzimu iwekeze kwa mwanamke mwenzako kutoa machozi. Wekeza maarifa ya ufalme wa Mungu ndani yako, ugeuze hilo neno kuwa silaha na makombora. Ukilituma tu moja, malimbwata yote kwisha, uchawi wote kwisha, korokoro yote kwisha, na tunarudi sawa sawa na kitabu cha Naumu sura ni ya Ruthu sura ya kwanza ule mstari wa 9 nasema, Bwana awajalie kuona raha nyumbani mwa waume zenu. Tutaona raha katika jina la Yesu. 2025 ni raha kabisa kwenye ndoa zetu endapo tutafuata processes zote. Bye. Mungu wa mbinguni awatunze.